Huu mkeka ulivyokaa hauko sawa isipokuwa kwa timu moja tu. Yaani kwangu mimi timu 15 haziko sehemu sahihi.
15.
Isipokuwa sehemu moja tu ndio timu pekee ambayo iko sahihi.
KMC.
KMC peke yake. KMC yuko nafasi ya 16, ameshashuka daraja. Hii ndio timu pekee ambayo ilistahili kuwa pale. Baada ya michezo 28 wao walibahatika kushinda michezo miwili tu, alama 6. Na hii ndio timu pekee iliyotoa sare tatu ikapata alama 9 mpaka leo bado ana alama 9 peke yake. Maanake nini? Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu pekee iliyopo kwenye nafasi ambayo haistahili kutolewa ama kutengenezewa mazingira yoyote ni KMC, kwa sababu wako mahala sahihi. Wengine wote tunakwenda kuwarekebisha. Tena narudi juu, naanza juu.
Ungefumulia.
Dar es Salaam Young Africans,
Wataalamu wa mambo wao wanapenda unajua watu wanasubiria sana huko juu. Sasa Kitaalamu zaidi tunaanzia chini ili wasiondoke, wabaki huko
Au niendelee kutokea chini? Chini. Okay. Wasiondoke moja kwa moja. Huku chini.
kwa sababu ukianzia juu wataanza ukishamaliza hapo unavyotaja kwenda huko chini wataanza kupiga kelele vijiweni, ila ukianza chini watatulia wote kwanza, watasubiri fainali.
Okay, kusubiri kwamba huko juu kumekaje. Na naomba wadau, najua hiki ni kipindi chenu, tena kipindi kikubwa cha kwenu cha Watanzania, na sisi vijana wetu, vijana wenu tumeahidi kuwatumikia kadiri Mungu atakavyotupa uzima. Narudi kwa Tanzania Prisons pamoja na Mtibwa. Tanzania Prisons kwa sasa hivi yuko nafasi ya 15. Ana pointi 26. Kwa namna nilivyomfuatilia mimi, alitakiwa abaki pale pale, lakini hakutakiwa kuwa na pointi 26. Kuna baadhi ya mechi hapa kuna vitu amevitumia akajikuta amepata zile alama kwenye mechi ambazo Shadrack Nsajigwa ameweza kupambana akashinda. Tanzania Prisons alitakiwa kuwa kwenye nafasi ya 15, lakini akiwa na alama takribani kwa sasa labda ya 19 ama 20. Ziko pointi kama 5. Kuna namna moja ama nyingine, kwa mujibu wa namna ligi yetu tulivyokuwa tunaizungumza, ameweza kunufaika nazo, ndio maana yuko pale. Timu nyingine ni Mtibwa Sugar, yuko nafasi ya 14. Hii timu ya Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu ambayo warau kwa asilimia zangu labda 90 naweza nikasema iko kama eneo sahihi kwa sababu ya wachezaji waliokuwa nao, idadi ya wamebadilisha technical bench, lakini pia wana wachezaji wengi sana ambao sio experience player, ni wachezaji ambao ukiwatazama ni wa kawaida, wakina Magata wale, wakina Kasim, si wachezaji wakubwa sana Ligi Kuu Tanzania Bara. Wamekuwa wanapambana wao kama wao kupata matokeo, na bahati mbaya maeneo mengine wanapata matokeo, maeneo mengine hawapati matokeo. Mtibwa wanasimama wao kama wao kujitetea. Nimewaona maeneo mengi hawana mtetezi, wako pale. Ni maeneo machache sana ambayo naweza nikasema wamepata accreditation ya kutoka maeneo mengine. Nafasi ya 14 wakiwa na alama 27, zaidi ya asilimia 98 walistahili kuwa pale. Na kuja kwa timu ya Mbeya City, hapa ndipo kuna uongo mkubwa sana. Yaani Mbeya City kwenye hizi alama 28, huyu hakutakiwa kuwa hapa. Mbeya City amekwenda kushinda Mwanza, tulikuwa tunazungumza jana hapa, ameshinda chini ya Francis Baraza, mwalimu bora, mwalimu wa zamani wa Mashujaa. Tunajua ni moja mwalimu ambaye kwenye kudefense na kushambulia ni moja mwalimu ambaye ni aggressive sana, lakini jana wamefungwa Pamba magoli mawili na Eliud Ambokile, mchezaji wa zamani wa Mbeya City na sasa Mbeya City, walikuwa kama wamesinzia. Tunapozungumza Mbeya City ana alama 3 ambazo ameziongeza ambazo zimempeleka nafasi ya 13. Hakustahili kuwa nazo zile za jana kwa sababu ni mchakato. Huenda watu wamekaa wamezungumza, ni majiji, ni mchakato. Na Mbeya City akija anakwenda kucheza na Dodoma Jiji pale Dodoma. Matokeo ya jana Mbeya City kumfikisha alama 28 akitakuwa kuwa nazo.
Yana walakini.
Unakuja kama unapanga upya, unaziondoa unapanga upya tena. Anayefuata ni Fountain Gate alama 29. Huyu ni miongoni mwa timu pekee ambayo bado ina asilimia 98 za Mtibwa. Warao yupo kwenye eneo sahihi kwa sababu timu bado imekuwa inapambana yenyewe kama yenyewe. Ni maeneo mengi sana. Hii timu ilikuwa na nadharia za kushuka daraja. Bahati mbaya ama nzuri, alikuja Baba Isaya kama ulimuona, ndio amekuja kuiboresha timu, akatengeneza mapambano makubwa, timu ikapata morality. Lakini ukiacha tu morali ya kupambana, timu ikatengenezeka kiushindani, na sasa tunaiona Fountain Gate inapambana. Ukiwatazama kwenye msimamo nafasi ya 12 alama 29, bado alama 3 wasalie Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa mimi nisingewabadilisha, wanabaki pale pale kwa sababu walishuka kiwango wakapata mwalimu mpya ambaye wameweza kuzipambania hizi alama.
Wanabaki pale pale
Mashujaa wakiwa na alama 30.
Hii ni timu ambayo ukijaribu kuitazama imepambana sana, ina wachezaji wazuri sana kwenye experience wakina Ismail Mgunda. Tunazungumzia wachezaji wazuri sana kama kina Crispin Ngushi, tunazungumzia kina Patrick Munthari.